Mheshimiwa Boniphace Mwita Getere atafuatiwa na Mheshimiwa Innocent Bilakwate. Mheshimiwa Deus Sangu ajiandae.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya mimi kuchangia hii hoja ya Waziri Mkuu. Mimi ni mwanakamati katika hoja zinazochangiwa. Kwa hiyo naunga mkono yale yote yaliyozungumzwa na mwenyekiti wetu wa kamati. Mheshimiwa Spika, nimshukuru Mheshimiwa Rais. Nimshukuru kwa sababu nchi yetu sasa hivi imetulia, wananchi wana maendeleo na vitu vinaendelea kuonekana. Kwa hiyo tunaendelea kumshukuru Mungu amlinde, aendelee kuwepo. Na wale wanaosema tano tena, mimi nadhani sio tano tena, kwamba yeye alishashinda, ila kura ndio sijui ni ngapi atashinda. Sisi wabunge ndio tunatafuta. Kwa hiyo naendelea kumwombea aendelee kuwepo, atukuze nchi yetu. Mheshimiwa Spika, namshukuru Waziri Mkuu, anafanya kazi kubwa sana, anazunguka nchi nzima, amekuwa bulldozer, tunamuona kila mahali anaenda. Tunamshukuru Naibu Waziri Mkuu, naye anatembea, anasuluhisha matatizo ya wananchi. Na nimshukuru waziri aliyekuwepo kwenye wizara hii iliyokuwepo, mstaafu Profesa Ndalichako, na waziri mpya Ndejembi na naibu Katambi, wote tunawashukuru kwa kazi nzuri. Mheshimiwa Spika, niwashukuru wakurugenzi wa taasisi kwa sababu tunafanya kazi nazo, haya mashirika ya kijamii, mifuko ya kijamii. Kuna PSSF, NSSF, OSHA na WCF. Wanafanya kazi nzuri, tumeona majengo yao, tumeona wananchi wanapokuwa wanahudumiwa na hao na zio taasisi na jamii. Niendelee kuwashukuru, watende kazi nzuri, Mungu atawabariki. Mheshimiwa Spika, mimi nianze na miradi ya kimkakati, na nianze na mradi wa Bwawa la Nyerere. Wamezungumza wabunge hapa. Mheshimiwa Spika, kama ni bunge lako hili, bunge hili la Jamhuri ya Muungano ambalo linaongozwa na Dr. Tulia, tuangalie hali ya umeme nchini. Kwa kweli hali ya umeme nchini inatisha sana, inatisha mno. Umeme unapokatika, kwa sababu umeenda maeneo mengi, wananchi giza ya usiku inawapa shida sana, biashara inakwama, yaani kila mtu sasa hivi anategemea umeme. Kwa hiyo tuombe sana katika watu wanaoshughulika na umeme na wizara inayoshughulika na umeme, kwa kweli wajitahidi sana. Nishukuru serikali kwa Bwawa la Mwalimu Nyerere, imefanya vizuri, inaendelea, lakini waendelee kuweka bidii tuweze kupata umeme. Na kwa taarifa ya leo, nchi yetu itapata matukio makubwa mawili kwenye usiku wa leo. Leo tarehe 5 mwezi wa 4 2023, kuanzia saa 3 mpaka saa 5 kutakuwa na kupata kwa jua na kupata kwa mwezi kwa mara ya kwanza katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo umeme usikatike tena. Tunaomba leo kuanzia saa 3 mpaka saa 5 umeme usikatike. Hilo tuwaombe wananchi wanaohusika wasikie kwamba umeme usikatike tena. Kwa hiyo niombe kwenye maeneo haya, naomba kwenye eneo hili waziri leo na waziri wake ni naibu waziri mkuu aangalie umeme leo usikatike, kuna kupata kwa jua na kupata kwa mwezi kuanzia saa 3 mpaka saa 5. Kwa hiyo naomba hili lizingatiwe. Mheshimiwa Spika, naomba nizungumzie mfumo wa ajira. Mfumo wa ajira katika nchi yetu, Mheshimiwa Spika, tumeshazungumza wabunge hapa, hauko sawa. Huu mfumo unaitwa Ajira Portal au ajira mtandao, hauko sawa kwa sababu hatuna uhakika wanafunzi watoto wangapi wanachukuliwa kutoka mikoa mbalimbali. Tumezungumza wabunge hapa kwamba huu mfumo wa ajira uangaliwe upya, hasa kwenye walimu na waganga, wale watu wanaokwenda vituo vya afya na zahanati. Tuombe sasa hizi ajira 240, 250, ajira 300 mia ngapi zigawanywe kwenye maeneo ya mikoa kama sio majimbo, ili tuwe na uhakika kwamba mkoa wa Mara una watu wameajiriwa, mkoa wa Kilimanjaro una watu wameajiriwa, mkoa wa Mbeya una watu wameajiriwa. Huu mfumo wa Ajira Portal hii ina upendeleo wa hali ya juu, kwa sababu watoto wa Kitanzania walio maskini wasoma shule za kawaida. Watoto wanaweza kufanya vizuri na kuongea Kiingereza vizuri ni wale wasoma English media, na wengi hawasomeshi huko ndani. Kwa hiyo ajira hii ikifuata hivyo wataanza wa AA, wale wa BB na CC hawatapata ajira. Kwa hiyo niombe katika hili tuliangalie vizuri, Mheshimiwa Spika, hii ajira iangaliwe. Tugawanye, distribution iwepo, tugawanye kwenye mikoa ili kila mkoa uwe na uhakika wa kupata kwamba unapataje watu wake katika ajira hiyo. Mfuko wa vijana wamezungumza watu wengi sana hapa. Mimi ni mjumbe wa kamati. Kuna bilioni 5 ilitolewa toka 2018 hajawahi kutoka. Wametenga bilioni 1 hajawahi kutoka. Na tunataka tukopeshe vijana kwenye mfuko wa vijana wa ofisi ya Waziri Mkuu. Tunaomba hii bilioni 1 iliyotengwa itoke mapema ili vijana waweze kupata mikopo. Mheshimiwa Spika, Hali ya majengo ya shule za msingi ni mbaya, ni mbaya zaidi kwenye jimbo la Bunda, si majimbo mengine. Hali ya majengo, kuna shule za msingi za miaka ya uhuru mpaka leo majengo yamechoka. Ni serikali ifanye mpango mkakati. Mheshimiwa Spika, tunaposikia kwamba kuna hela zimeliwa mabilioni, watu wanafanya mikutano nje, mabilioni yameliwa, wakati majengo yetu yamechoka na pengine watoto wetu wengine wanakaa chini, inauma sana. Kwa hiyo niomba serikali ianze kutenga fedha za fedha ili maboma ya shule za msingi yajengwe, lakini shule mbovu ziweze kukarabatiwa, na hasa kwenye jimbo la Bunda. Kwa mfano, Mheshimiwa Spika, kuna shule 10 kwenye jimbo langu. Kuna shule ya Salama A na B imechoka sana, Stephen Wasira imechoka sana, Nyansiroli imechoka sana, Nyangaranga imechoka mno, Marambeka imechoka, Nyamso A imechoka, Nyamso B imechoka, Sarako imechoka, na Salasati imechoka, Salamakati imechoka. Shule 10 ukienda kuzitazama unataka ukimbie. Huu bunge nao una shida zake. Unaweza kuangalia watu na shule unasema hivi, nao ubunge huu sasa nafanyaje? Sina uwezo. Niombe wanaohusika watusaidie jimbo la Bunda tuweze kujenga hizi shule, zimechoka mno. Mheshimiwa Spika, kuna malipo ya tembo. Malipo haya tumekaa na bahati nzuri nimshukuru Waziri wa Maliasili na Utalii na naibu wake, tumekaa kwa kweli wote tunaohusika na maeneo ya tembo. Wametuahidi kulipa fidia katika maeneo haya. Kwangu walishafika wakafanya tathmini, lakini malipo hamna. Sasa wananchi wanauliza kila siku mnakuja kufanya tathmini, malipo yako wapi? Kwa hiyo niombe tena wizara hiyo, niwasitize tena waende wakalipa wananchi wa Bunda kwenye maeneo yale ambayo walienda mazao yao yameharibiwa, waweze kuwasaidia. Mheshimiwa Spika, kuna malipo ya fidia ya vijiji vitatu, Nyatwari, Serengeti na Tamau. Mheshimiwa Spika, nimesikia hata waziri wa rais jana alikuwa anaongelea hili jambo. Amemwambia mkuu wa mkoa Mara aende angalie. Hivi unawezaje kukaa na watu umewazuia kulima, umezoea kufanya kazi, umezoea kufanya chochote, wapo tu. Unasema utawalipa mwezi wa 9 mwaka jana, mpaka leo hawajalipwa. Imekuwa wimbo tu. Watu wanalia huku na huku. Malipo yenyewe kidogo. Kwa nini wasilipwe? Kwa nini hawalipwi? Yaani ndio shida iliyoko hapa. Umezuia watu ili wanyama waende kunywa maji ziwa Victoria, tukamilishe mazingira maajabu ya ziwa na Serengeti, lakini watu hawalipwi. Sasa tunaomba serikali kwa kuwa imeahidi kwenda kuwalipa, iharakishe sana waende walipwe ili waende kufanya kazi zao kwenye maeneo yao wanayohitaji. Mheshimiwa Spika, katika halmashauri yangu, jimbo langu, wananchi wangu wanatembea kilomita 240 kwenda kutafuta halmashauri. Nimesikia mara nyingi sana serikali inasema kwamba sisi tunatengeneza miundombinu iliyokuwepo kwa halmashauri tulizounda. Mimi kwangu halmashauri iliyokuwa halmashauri ya Bunda, majengo yapo. Majengo yapo, yapo tupu, mapopo ndio yanaishi humu ndani. Majengo yapo, halmashauri ya Bunda ina majengo. Sisi tunaomba turudishe kutoka Kibara kilomita 240 tuingize kwenye majengo yetu. Sisi tunachokihitaji ni uteuzi wa mkurugenzi tu. Kwa hiyo tupewe mkurugenzi kwenye majengo yetu. Majengo yapo. Kwa hiyo kama ni miundombinu, niwaambie wanaohusika, sisi tuna majengo. Kwa hiyo watuletee mkurugenzi ili waweze kupunguza mwendo kasi ambao wananchi wanahangaika. Kilomita 240 ni eneo refu sana. Kwa sababu tunatafuta huduma karibu na wananchi, tunaomba tusaidiwe kwenye jambo hilo. Mheshimiwa Spika, kuna halmashauri tumejenga hospitali za wilaya. Halmashauri za hospitali za halmashauri. Hospitali ya Bukama imejengwa, imetumia bilioni 3 milioni 600. Ina waganga wawili na haijakamilika mpaka leo. Kwa hiyo niombe wanaohusika, na bahati nzuri wameikagua mawaziri, wameenda pale mara mbili mara tatu. Na waziri mkuu juzi amepita pale, tumemwambia tunaomba hospitali ya Bukama ipewe waganga ifanye kazi na iweze kufanya, kwa sababu hatuwezi kutumia hela nyingi sana alafu tumebaki na majengo. Kwa hiyo hospitali hii tunaomba isaidiwe ili iweze kufanya kazi. Mheshimiwa Spika, kuna ujenzi wa sekondari. Tunaendelea kujenga sekondari. Kuna eneo langu la Nyaburundu wanafunzi wanatembea kilomita 36. Wananchi wameanzisha sekondari kujenga. Tunaomba serikali wasapoti Nyaburundu wapate sekondari, na wameshajenga msingi, wanaendelea kujenga. Kuna Manchimwero wajenga sekondari, wanatembea kilomita 40. Kuna maeneo makubwa ambayo wananchi wanatembea kwenda kutafuta shule za sekondari. Kwa hiyo tunaomba wasaidie kwenye maeneo haya. Mheshimiwa Spika, mimi ya kwangu leo yalikuwa hayo na sapoti, na nikuombe tu uendelee kutenda kazi, na mimi nakushukuru kwa safari zako hizo unaenda, unatuletea heshima kwenye nchi yetu. Asante sana.